Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, familia au mwanafamilia au familia yote ya Together Online. E bwana, jana tuweza kuwapatia story ambayo inamuhusu mtoto wa Zari the Boss Lady.
Okay.
Mambo ya ushoga na nini hatutaki kurudi huko tena kwa sababu watu bwana, unajua watu walianza kulalamika kwamba bwana Together mbona mmekalia tu Zari sijui nini, unajua zile lakini si tuweze kuwapatia kutokana na watu tofauti tofauti kuzungumza ya jinsi ambavyo akina Kalima Story, akina Mange Kimambi, akina Juma Lokole, unaona Zari mwenyewe majibu yake.
Okay. Moja na jinsi walivyolipokea ile swala.
Sasa kwa hiyo kutokana na hao watu kuongea ongea, wakaonekana kama tukaonekana ni kama hiyo issue tumeishadadia sana, lakini sio hivyo jamani. Sisi tuwapatia kutokana na watu tofauti. Watu wengi wanataka kusikia bwana, vipi wakina Mange Kimambi watasemaje bwana?
Semaje?
Yesu, unajua kina Mange Kimambi ni adui wa Zari. Kina Kalima Story bwana wanaojitukanaga na Zari the Boss Lady, sijui Kalima Ushuzi atasemaje?
Atasemaje kuhusiana na hili swala?
Zari the Boss Lady yeye mwenyewe atajibuje? Lakini jamani, tukaonekana tena tuna makosa.
Kulingana na skendo. Okay.
Tukiacha tena kuwapatia story wanalalamika. Mwanangu, hivi watu tufanyeje ndugu yangu? Mimi nilishindwa kuelewa.
Si ndio kwamba huwezi kuwafurahisha watu wote. Kwa sababu mimi na mimi hata kwenye hawa wanafamilia wa Together sio wote walilalamika. Kuna baadhi ambao waliona kama vile sasa yani wale sio, yani tuseme sio wote ambao unaweza kuwafurahisha kitu fulani unachokifanya. Unaweza kuacha kuwapa taarifa wakafurahia, wengine hujatoa taarifa na wengine wakauliza kwa nini hujatoa taarifa ya mtu fulani, au mbona hujamuona Mange Kimambi kasema kitu fulani, wakati huku kuna mwingine ameshasema hiyo taarifa acha, sisi tumeichoka. Alafu kuna mwingine akaja kwamba mbona Mange Kimambi kasema hivi alafu hamtaki kuletea taarifa.
Unachanganyikiwa?
Unashindwa ufanyeje sasa? Kwa hiyo inabidi sasa media kama media inasema sasa tunafanyeje? Tuendelee na hii taarifa au tuache? Umeona?
Au tuache. Lakini ndo hivyo jamani, si tunawapa kitu kutokana na hatuwezi tukawanyima story kwa sababu ipo. Inabidi tu tumsikie. Kwa ndio maana jana tuliamua kufanya hivyo. Lakini kuna watu ambao wanasema oh, Together sijui nini kusoma amjui. Jamani, walioandika ndio wanaandika ovyo.
Ndio changamoto.
Mtu nakuta baada ya kuandika kwamba katongozwa, mtu anaandika katambuga. Utasomaje sasa?
Inakuwa hata vihusiani kabisa.
Inakuwa vihusiano. Bwana, tuko na Esma. Sasa Esma bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuuliza ili swali kwamba nyie kuna mtoto wa mtu kasema ananipenda, anataka kunivalisha ya Vanessa. Kwamba anataka kunivalisha cha Vanessa. Nimjibu vipi? Manake huyo Esma Platnumz, nadhani hii story tumesha kuwaletea huko.
Yeah.
So hapa tunasoma majibu sasa ya watu kwa sababu yeye ameuliza kwamba ni mjibu vipi huyo ambaye anataka kunivalisha pete kwa muda huu mfupi ambao nimetoka kuachika.
Ya watu kwamba mjibuje.
Kama ambavyo tunafahamu kwamba Esma na Msizwa ndo basi tena. Kwa hiyo Esma anasema kuna mtu kajitokeza mapema, wabongo aga wacheleweshi mambo.
Yeah.
Kwa hiyo huyu hapa kwanza akasema kwamba tell him it's your right, kwamba mwambie fresh. Then when he kneel down to propose run, kwamba then siku ya kupiga magoti ile na kukuvisha kimbia.
Nataka sakuvishe.
Anasema akilia amkumbushe wewe ni hatari, unaweza irudisha baada ya sherehe, nothing surprises you.
Kwamba akishakulilia but mimi ni hatari.
Mwambie wewe ni hatari wewe. Wewe.
Sio kwamba yeye ndo hatari nani?
Yani huyu ambaye anataka kumvalisha ni hatari kwa sababu ile pete baada ya sherehe anaweza akaiomba.
Okay.
Si ndio hapa alikuwa anamlenga Msizwa kwamba bwana Msizwa alimtishia gari, baada ya sherehe akaichukua.
Akaiomba. Okay. Sawa sawa. Akaichukua.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba aise, usinichekeshe, alete tu hatutaki mchezo na aoe moja kwa moja.
Ailete tu hiyo pete.
Anasema kwamba usinichekeshe dada, alete tu wewe. Hatutaki mchezo na aoe moja kwa moja, asilete tena mambo ya uchumba sijui nini.
Moja kwa moja. Si nini mnapotezana muda.
Mwingine anasema kwamba hata mimi ndo ndoto yangu kwako.
Huyu atakuwa ni mshikaji.
Huyo mshikaji huyu.
Naye kwamba naye anataka amletee pete, amvishe.
Atasema kwamba hata mimi ndo ndoto yangu kwako. Mwingine anasema kwamba Esma, kama heli kubali, wacha kusikia ya watu, but chunga isije ikawa kwamba chunga asije akawa jambazi wa bastora.
Da. Kwamba sawa kama ni fresh mwambie tu alete, Lakini chunga sana asijakawa ni wa Bastola.
Kama ni heri fresh, kubali. Chunga wa Bastola. Manake nani?
Sijajua ndugu yangu wa Bastola hapo.
Sijapata.
Manake achunguza sio na tabia mbaya. Inaweza kuwa Bastola amesimama kama vile tabia mbaya. Unajua wenzetu wanasoma mambo ya nini fasihi sijui nini mafumbo. Bastola imetumika kama nini katika hii hapa Bastola anasema mtu hatari.
Sentence.
Kwa maana yake ajichunge mtu amchunguze kwanza tabia yake kama ni nzuri au ni mbaya. Kwa hiyo wanambariki amlete.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mwambie kwendra. Mwambie kwendra. Ndo kitu ambacho huyu kaweza kukijibu. Huyu hapa mwingine anasema kwamba mjibu tunachukua tunaweka wa.
Ndo amjibu.
Kwamba wewe mwambie tu tunachukua tunaweka wa.
Naweka wow.
Majiva chikaba tunachukua.
Yeah. Wewe kuimba ushapita kushoto kabisa ndugu yangu. Sasa ndo nini jevije vijagawa.
Sasa hicho ni Kifaransa.
Mbona jamaa alitaja tu majina ya kawaida.
Hicho ni Kifaransa.
Ndugu yangu.
Bwana, huyu hapa mwingine anasema kwamba mambo Esma Khan, uko poa? Najua mimi si taipu.
Si type yako yani.
Hasa alivyoiandika sasa. Ameiandika Kiswahili sijui mimi si type. Lakini anamaanisha kwamba lakini mimi si type yako.
Ndio sema kizungu.
Sina maisha ila nakupenda kutoka moyoni. Nina miaka 29, naitwa Adam Machemba. Mimi ni maskini ila nakupenda. Hizi ni hisia zangu kwako. Sorry kama nimekukwaza. Ujamaa yuko serious huyu.
Yuko serious huyo. Mpaka nitamsha na jina utafikiri yuko mahakamani. Basi yuko serious.
Huyu yuko serious. Mambo Esma Khan, uko poa? Najua mimi si type yako. Sina maisha ila nakupenda kutoka moyoni. Huyu Esma kimkubali huyu, watafika mbali.
Yuko wapi huyu? Sio kama anatafuta umaarufu kwa sababu Adam Mchemba tukufahamu blaza.
Huyu jamaa anasema nila nakupenda kutoka moyoni. Anasema nina miaka 29. Naitwa Adamu Machemba. Mimi ni maskini ila nakupenda na hizi ni hisia zangu kwako. Sorry kama nimekukwaza. Brother, unaweza ukaopoa.
Mimi nakuombea bana ufanikishe.
Unaweza ukaopoa.
Unaweza ukabahatika.
Ila hakikisha ukiwa maarufu usisahau wadau.
Lakini mimi nakupa tu moyo lakini najua hutaweza blaza. Changamoto sana. DM kama hizo ni karibia 2000 3000 kwa mwezi kwa Esma.
Hizi hapa hivi.
Za hivyo? Nyingi sana kwa Esma. Za kupenda nyingi sana.
Serious.
Lakini naye amekuwa miongoni mwa watu ambao wamepostiwa. DM yake. Burudani. Ni hatari sana.
Ila Adam,
Umemwonea huruma?
bwanangu.
Sasa atafanyaje sasa? Ishapita hiyo.
Unatongoza afu unaweka hadharani hivi.
Sasa lakini si picha haijawekwa, amewekwa maandishi. Lakini Adam Mchemba tukiamua kutafuta tutakupata na miaka yako 29. Esma Ronaldo namzidi Diamond anakuzidi, afu Diamond mdogo wake na Esma, maana Esma atakuwa ni mkubwa kwako. Kaa mbali wewe, tafuta mtoto mdogo.
Mbona kama unampondea mshikaji?
Hataweza ndugu yangu. Si unajua ni vigumu star. Ndugu yangu star.
Mbona kama unamwonea wivu sawa? Yaani kama unamkandia hivi.
Jamaa yani jamaa yani kwa sababu unajua ukiona hadi mtu kakuweka hivyo, labda angemjibu private, halafu mambo mengine tungekuja kuyajua baadaye. Anasema tulianzaga mbali sana, DM yake hapa shawahi kuposti kwa sababu na tarehe zipo. Aliposti ilikuwa mwaka tarehe fulani mwezi wa ngapi, mwaka gani. Umeona? Tukawa tuna chat hivyo mdogo mdogo nini, lakini
Alafu jamaa mbona alituma zamani tarehe 25 Disemba.
siku ya Christmas ndo alijasema sasa ni baada ya kusherehekea Christmas akasema acha nisherehekee na huyu hapa mtoto kwanza. Ni mimi andike tu ujumbe wangu, hisia zangu kwenda kwa huyu mdada. Ni hatari sana ndugu yangu.
Sasa mbona ndo kaiweka leo? Unajua huyu Yesu maana kama kafanya makusudi eti.
Unajua DM huwa yani
Si ndio? Yani kwa sababu hili swali yeye ameuliza jana. La nyie kuna yani hapa ni mfululizo wa watu ambao wanampenda.
Yeah.
Wanali kuwajibu.
Anawajibu.
Yani watu ambao wanamjibu kwamba nimjibu vipi yule mtu ambaye kaniambia nivishe pete.
Okay.
Sasa hii hapa issue haihusiani kabisa kwa sababu huyu jamaa yeye kwanza hajajibu swali, yeye alimtongoza kama kumtongoza.
Alimtongoza ya. Kwa maana yake na yenyewe tu ameamua kuipost kwamba mimi kweli natongozwa.
Au huyu ndo muhusika mwenyewe.
Huenda anaweza ni huyo nahisi, au yeye aliamua tu kumpost huyo jamaa kwamba mimi huwa natongozwa sana DM.
Huyu ndo labda anataka kumvisha pete
Akabidi aweke na hiyo.
ili kuthibitishia watu kwamba sasa huyu ni mfano, lakini yupo ambaye anataka kunivisha pete.
Kuongezea yeye kwamba ya mwingine tena. Ndio inaweza kawa hivyo ndugu yangu.
Weka comment yako hapo chini, zetu tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.